Zahanati.
Mtazamaji wa Tumaini Television, pasina shaka ni mzima wa afya kabisa. Nikukaribishe katika kipindi chetu cha Zahanati. Afya ni mtaji wako, hakikisha unachagua kuwa na afya, tena afya njema. Katika kipindi chetu cha leo tutakuwa na daktari, tutazungumzia kuhusiana na ugonjwa wa red eyes na kitaalamu na jina lake, lakini sisi huku mtaani tumezoea kuita red eyes. Ikoje, inafanya nini, inatibiwaje? Ili kuyajua haya na mengine mengi, basi ungana na mimi. Naitwa Eve Anthony Kazimoto, Woman of Grace, niko hapa kuhakikisha afya yako inakuwa safi kabisa. Daktari, habari za leo?
Salama kabisa, namshukuru Mungu. Habari yako?
Pasi na shaka sisi ni wazima, ndio maana tumekutana tena hapa. Ehe, tujuze ile majina yako, unaitwa nani na unatokea hospitali gani?
Naam, kwa majina naitwa Dr. Petro Maluka, natokea Molela Polyclinic ambayo iko Tabata Bima.
Okay. Daktari, leo tutapenda utupe kinagaubaga juu ya ugonjwa huu wa red eyes kama tulivyozoea sikuita, lakini kitaalamu najua una jina lake. Kwanza tusaidie, red eyes ni nini kwanza?
Red eyes ni kuathirika kwa jicho ambayo sana sana inakuwa inaathirika kwenye sehemu nyeupe ya jicho ambayo kitaalamu inaitwa conjunctiva. Inaathirika na kuathirika kwake kunakuwa kunasababishwa na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo kunaweza kukawa kumesababishwa na bakteria, kunaweza kukawa kumesababishwa na virusi, kunaweza kukawa kumesababishwa na pengine mtu alikuwa ana sukari, lakini baada ya muda sukari ikawa imeleta athari kwenye macho, na kunaweza kukawa kuna kwa watoto kwa mfano ambao labda wana chini ya mwezi mmoja, inaweza ikawa imesababishwa kutoka kwa mama imeenda kwa mtoto.
Okay. Tuna aina ngapi za red eyes kama makundi?
Okay, kwa haraka haraka zipo kama aina sita za red eyes, lakini kwa kutokana na mlipuko ambao upo saizi katika nchi yetu, tutajikita kwenye aina moja ambayo inaitwa viral conjunctivitis.
Okay, kwa hiyo ni moja ndani ya makundi yaliyomo.
Sawa sawa kabisa.
Okay. Tuzungumzie kwa huu mlipuko wa sasa.
Ndio. Okay. Conjunctivitis au viral conjunctivitis ni kuathirika kwa jicho ambao kunasababishwa na kirusi ambacho sana sana kinaitwa adenovirus. Na kirusi hiki kinapatikana kutokana na mazingira ambayo tupo, lakini pia kuna sababu nyingine tofauti tofauti, lakini kirusi hiki kina athiri sana sana ile sehemu nyeupe ya jicho, japo kunaweza kukawa kuna athari nyingine ambazo mtu anaweza akazipata. Na moja ya sababu ambayo, I mean, tuseme moja ya dalili au dalili kubwa ambazo mtu anaweza akawa nazo akipata hiki kirusi, kwanza kuna watu baadhi yao ambao huwaga wanakuwa pamoja na tunasema na dalili ambazo zinaambatana na upper respiratory system. Mtu anaweza akaja kwa sababu inakuwa imeathiri pamoja na njia ya upumuaji. Mtu anaweza akaja anakohoa, anaweza akaja mwingine akasema anajisikia kama tonsils huku kuwasha koo, lakini hizo sasa zinakuwa kwenye mfumo wa upumuaji. Lakini ukiachana na hapo sasa, dalili ambazo kubwa zinakuwa zinaenda kwenye macho, moja, mtu anakuja, dalili ya kwanza inakuwaga ni mtu anapata machozi au matongotongo. Hiyo inakuwaga ni dalili kubwa sana. Mara nyingi mtu akiamka asubuhi anakuwa anapata matongotongo. Lakini hapa hapa niongelee kitu ambacho inaweza ikasaidia kutofautisha na viral conjunctivitis na bakteria ambayo nimeisemea kwa sababu wengi wanatumia antibiotics kwenye kutibu. Bacteria conjunctivitis mara nyingi yenyewe inavyoanza ile haiwi kama machozi au kama matongotongo. Yenyewe inakuwa ni kama usaha fulani ambao ndo unakuwa unatoka. Hiyo ni dalili kubwa ambayo inaweza ikatofautisha kwa haraka kati ya viral conjunctivitis na bacteria conjunctivitis. Lakini ukiachana na dalili hiyo, dalili ya pili mtu anaweza akawa anapata iza kama anaweza akakwambia na nasikia kama kuna vimchanga kwenye jicho ya, lakini dalili nyingine mtu ndo anakuwa anapata macho mekundu. Lakini kuna wengine anaweza akapata changamoto akawa kwenye mazingira ambayo yana mwanga au akitembea sehemu yenye jua anakuwa anapata changamoto kwenye kuona, tunasema photophobia, anakuwa anaathirika. Na dalili nyingine ambayo inaweza ikaambatana na hiyo ni pengine hii sasa inakuwa kidogo daktari akimuona mtu anaweza akawa pengine saa nyingine anaweza akawa hizi sehemu nyeusi ya jicho inaweza ikawa imeathirika pia, ambayo inapelekea uoni hafifu.
Au pengine kuvimba macho, japo haiwi sana kwenye kuvimba macho viral, lakini mara moja moja inaweza ikatokea mtu amevimba macho. Kwa hiyo hizo ndo dalili kubwa ambazo kuumwa kwa kichwa nao inaweza ikasababisha, kwa sababu virus nao anaweza akaja akiwa anaumwa, I mean dalili zake nyingine inaweza ikawa mtu amepata shida ya kichwa.
Na vipi kuhusu kuumwa kwa kichwa? Na mara nyingi ugonjwa huu unakuwa unawapata watu wa rika gani?
Okay. Ugonjwa unapata watu wa rika zote, lakini kuna kauli moja mtaani inasikika sana kwamba watu ambao wana kinga dhaifu. Sasa neno kinga dhaifu linaweza likawa ni pana kidogo kwamba kuna aina tofauti unaposema kinga dhaifu. Kwa mfano, mtoto anaweza akawa na kinga dhaifu tofauti na mtu mzima, lakini mtu ambaye ameathirika na yale magonjwa, baadhi ya magonjwa ambayo makubwa, kwa mfano kansa, kwa mfano HIV, naye anaweza akawa na kinga dhaifu. Kwa hiyo, lakini pia hata mtu ambaye ni mzima, kutokana labda na lishe na nini, anaweza akapata kinga dhaifu. Kwa hiyo kiujumla wanaathirika wote, lakini waathirika wakubwa wanaweza ni wale watu ambao wapo kwenye mwingiliano sana wa watu, yani mazingira ambayo kuna mwingiliano mkubwa wa watu, kwa sababu viral conjunctivitis inaambukiza, kwa hiyo uwezekano wa kuathirika unakuwa ni mkubwa sana.
Kwa mfano daktari, kuna hawa watu wanaopanda usafiri wa umma, kwenye daladala, treni, kunaweza kuambukiza labda kwa kumtazama mtu, au labda lazima mtu akifikicha jicho akishika mahali kama ilivyokuwa kipindi cha COVID, ukishika mahali basi na wewe ukaja ukapashika pale, ikawa ni changamoto. For instance, nimejikuna hivi jicho afu niko na usafiri wa umma nikashika bomba lile pale, alafu nikanani tena inakuwaje?
Okay, viral conjunctivitis haiambukizi labda kwa hewa au kwamba nimemwangalia mtu kwa kumkazia macho akawa ameathirika, hapana. Lakini njia kubwa ambayo viral conjunctivitis inaambukiza ni kutoka kwa mtu mmoja kwa kwenda nyingine, lakini kwa contact, yani kwa kugusana. Sasa migusano inaweza ikawa tofauti, kwa kushikana mikono, kwa kushika sehemu ambayo mtu mwingine alikuwa ameathirika, sana sana labda huko kwenye daladala, au mtu amefungua mlango akafanya hivi, amini akashika pale na wewe ukashika, kwa hiyo athari inakuwa kubwa. Kwa hiyo ndio maana moja ya kitu ambacho huwaga tunashauri sana ni tuwe tuna mazoea ya kunawa mikono mara kwa mara ili kupunguza ile kasi ya maambukizi.
Nikimkumbatia mtu aloathirika na hiyo
Ukimkumbatia hivi alafu yeye akaenda akashika ile sehemu na wewe ulikuwa umeficha macho, yani akashika,
Tumekumbatiana tu, wow, nimekuona mambo, tukaiva.
kama hata shika jicho lake na mikono yake haitagusa mazingira ambayo wewe umeathirika, hatapata athari yoyote
Akitumia nguo ambayo nimeitumia.
kwa kuivaa. As long as hatagusa jicho hamna effect yoyote, kwa sababu haiambukizi kwamba naweza nikashika hapa alafu ikapita kwenye damu, hapana. Lakini as long as hatashika jicho lake kwa mikono ambayo imeathirika, hawezi akapata athari.
Kwa hiyo inaweza nikawa nimepata nikashika kwa leso nikafuta, niko salama.
Na ndio, na hiyo ni njia nzuri zaidi ya kujipangusa kuliko kutumia kufikicha macho. Ni njia salama zaidi kwa sababu mara nyingi leso huwaga hatutumii kwamba mimi nitatumia leso yangu na hapana. Yaani kwamba wewe nitakupatia leso yangu bwana, hapana, ya ni ngumu. Kwa hiyo ni njia nyepesi zaidi ya kupunguza maambukizi kuliko kwa
Kwa hiyo basi sisi ambao tunavaa miwani tuko sikio sana, kwa sababu sio rahisi nivue miwani nishike macho.
ni kweli. Ni kweli.
Okay.
Naam.
Nataka kidogo nikufurahishe, nifurahishe genge.
Naam, naam, naam.
Okay, nikirejea kwenye haya makundi ya watu ambao wanapata changamoto hii, tumesema kuna hao wenye tayari ambao wana magonjwa ya moja kwa moja, kwa hiyo pia na wao wanaweza wakapata kama watu wengine.
Okay. Pata na wao kwenye kupata kwao tunasema wanaweza wakapata secondary infection, yani kwamba sisi za kwetu ni primary, kwamba imeanza moja kwa moja, lakini wao kutokana na kinga yao kuwa kubwa, kunaweza kukawa kuna shida nyingine ilishaanza kwenye jicho. Kwa hiyo akija akipata inakuwa ni kama secondary infection na madhara yanakuwa makubwa zaidi kuliko mtu ambaye hana ile upungufu wa kinga.
Na tiba yake inakuwaje? Kwa sababu sisi huku mtaani tuna tiba zetu nyingi za Kiswahili, na mpaka kwa mfano mlipuko wa hapa katikati tulikuwa tunaambizana vitu vingi sana vya kutumia, na hata moja wapo kama tusiende hospitali, sababu hospitali hakuna tiba stahiki.
Ndio, ndio. Yani sawa.
Tiba stahiki tunayo wenyewe.
Sio vizuri kuingiza vitu ambavyo tunasema ni foreign body kwenye jicho, yani ni vitu ambavyo ni vigeni kwenye jicho, kwa sababu vitu hizi vinakuwa vina hatari kubwa ya kusababisha Vidonda kwenye macho ambayo mwisho wa siku baada ya muda mrefu kidogo inaweza ikaleta athari ambayo ni kubwa zaidi kwenye jicho.
Kama uoni hafifu.
Uoni hafifu, na mwisho wa siku sasa gharama za matibabu zinakuwa kubwa kuliko hata ungeenda hospitali mwanzoni ukatibiwa. Sasa tukija kwenye matibabu kama swali lako lilivyosema, matibabu yamegawanyika sehemu mbili kuu za muhimu. Moja tunasema ni non pharmacological, yani ni matibabu ambayo hayahitaji dawa. Alafu mbili ni pharmacological, matibabu ambayo yanatumia dawa. Kwa nini kuna hizi sehemu mbili? Moja ni kwa sababu kuna vitu ambavyo vinasaidia mtu akiwa nyumbani atafanya, alafu vitakuwa vinamsaidia kujikinga. Kwa hiyo kwenye non pharmacological, moja ni kujitahidi kuosha mikono kwa kadri inavyowezekana na macho pia, ili kupunguza kwanza, unavyoosha mikono unapunguza kwanza kumwambukiza, yani ile uwezekano wa kumwambukiza mtu mwingine. Lakini pia na wewe mwenyewe unavyokuwa unafanya contact mara kwa mara kwenye macho, ina maana kama macho na mikono yako itakuwa michafu, ina maana inaongeza sasa ile uchafu zaidi, kwa hiyo athari inakuwa kubwa zaidi. Lakini mbili, kama labda mtu anapata maumivu sana na nini, anaweza akatumia, tunasema kukompresi, akatumia maji ya baridi akawa kama anakanda kidogo macho, ile inakuwa maji ya baridi yanasaidia kupunguza ile maumivu kidogo au athari kidogo kwenye macho. Hizo ni non pharmacological. Lakini kwenye pharmacological sasa tunatibu sana sana kutokana na dalili, kwa sababu huu ugonjwa wenyewe tunasema ni self limiting. Self limiting ni kwamba unaisha wenyewe na unaisha kwenye, imekaa kama kwenye makundi mawili. Moja ni kwamba kuna zile siku 5 za mwanzo ambazo zinaweza zikawa zina changamoto kubwa, lakini baada ya hapo tunategemea huyu mtu awe anaanza kupungua, kupona, japo kuna dalili ambazo zinaweza zikabakia hata wiki 2, wiki 3, inawezekana. Kwa hiyo tunatibu kutokana na mtu atakavyokuja. Kwa mfano, mtu amekuja labda anapata maumivu, ina maana itabidi umpatie dawa ambayo itamsaidia kupunguza maumivu. Kwa hiyo unaweza ukampatia paracetamol, unaweza ukampatia Gofen, dawa yoyote ambayo inaweza ikamsaidia kupunguza maumivu. Lakini baada ya hapo unajua lile jicho tunasema kuna kitu linapata inflammation. Kwa hiyo ina maana ni dawa, tunapatia dawa ambayo inasaidia kupunguza ile athari. Kwa hiyo hapo tuna dawa tofauti tofauti ambazo zinaweza zikasaidia kupunguza na ndio maana ni vizuri sana kuja hospitali ili mtu akatibiwa. Sio tu kwa sababu ya dawa, lakini pia kwa sababu tumeshasema kuna makundi kama 6 ya nali
Ya hizo red eyes. Mimi naomba nikufunge hapo, tutakapata mapumziko mafupi, tukirejea tutakuja kulizungumzia kwa upana. Sasa ni dawa zipi ambazo ni sahihi kupata kipindi mgonjwa anapokuja ana dalili hizo ama tayari ameshapata athari hizo.
Sawa sawa.
Na mtazamaji, kama ulivyosikia kutoka kwa daktari namna gani tunaweza kupata changamoto hii ya red eyes, ama kitaalamu imetajwa hapo jina lake hilo kitaalamu zaidi. Mimi sio daktari, kwa hiyo kurudia kidogo utaniwia radhi. Hivyo tunaweza tukaepuka pia mgusano wa moja kwa moja, hata kusalimiana kwa mikono. Tunarudi yale maisha ambayo tuliwahi kuishi siku za nyuma ya COVID-19, tukiepuka kushikana mikono, tukiepuka kutokuwa wasafi mikono mara kwa mara, inaweza katusaidia kuepukana na changamoto ya red eyes. Mimi ni Eva Anthony Kazimoto, Woman of Grace, niko hapa. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde. Nikusihi endelea kubaki nasi.
Maisha yana mambo mengi sana, yanaweza kukupa furaha, huzuni, sonona na mara nyingine hata msongo wa mawazo, kiasi ambacho unaweza kupata matatizo ya afya ya akili, kukata tamaa na magonjwa mbalimbali. Usiogope, haya yote yana suluhisho. Ni kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Ni katika kipindi cha Maisha Clinic na Anet Nyoni.
Haya yote na mengine mengi, ungana nasi katika kipindi cha Kilimo Sokoni. Zahanati.
Na mtazamaji wa Tumaini Television, kipindi hewani ni Zahanati. Tumerejea tena katika ungo wetu ya pili na ya mwisho. Kumbuka leo tuko katika Morela Polyclinic. Hapa inapatikana maeneo ya Tabata Bima. Hapa wanafanya huduma zote za mwili wa binadamu. Una changamoto yote ya afya, kila kitu kinafanyika hapa. Lakini nikumbushe tuko na daktari hapa. Daktari, tunarejea tena kama mada yetu ilivyokuwa inasema, leo tunazungumzia kuhusu ugonjwa wa red eyes. Umeshaelezea vitu vingi sana na mtazamaji amepata kuvifahamu. Lakini katika matibabu yake tumeona kuna baadhi ya watu wanavaa miwani. Ulisema hapo mwanzoni kama kureduce mwanga, kuna mtu anapata changamoto kwa ajili ya mwanga, labda ni simu, ni mwanga wa jua, kuna mwanga wa kompyuta, namna tu ya kujikinga. Lakini kuna uhusiano gani na miwani ile ya kupunguza mwanga ama miwani za giza ambazo naona watu wengi wanazivaa tayari ambapo wanakuwa wameshapata changamoto hii ya red eyes?
Okay, asante. Kwanza kabla sijazungumzia kuhusu miwani, kuna kitu ambacho ninafikiri ni cha muhimu inabidi kukikumbusha kuhusu matumizi ya antibiotics. Yeah. Viral conjunctivitis inasababishwa na virusi. Kwa hiyo antibiotics yoyote inakuwa haina faida kwa matumizi ya mgonjwa ambaye anatumia kwa ajili ya kutibu ugonjwa. Kwa hiyo ni vizuri kwenda hospitali ukapewa dawa ambayo ni sahihi kabla ya kuamua kutumia dawa nyingine yoyote. Unapokuja kwenye swala la matumizi ya miwani, miwani hayana matibabu ya moja kwa moja kwenye red eyes, isipokuwa kwa mfano kwa watu ambao labda wanapata changamoto kwenye jua au kwenye mwanga inaweza ikawasaidia, lakini ni vizuri kukapewa ushauri wa daktari. Kwa nini? Kwa sababu miwani, kuna baadhi ya miwani ambayo inakuwa ina lenzi. Sasa ile lenzi mtu akivaa miwani ambayo ina lenzi, maanake ni kwamba anaenda kuathiri utendaji wa moja kwa moja wa jicho. Kwa nini? Kwa sababu ile lens ambayo inakuwa ipo kwenye miwani inaenda kuathiri lens ambayo ipo kwenye jicho. Kwa hiyo ina maana inaenda kusema ina adjust kidogo, inabadilisha kidogo utendakazi wa lens ya kwenye jicho. Kwa hiyo ni vizuri hata kama mtu anahitaji kuvaa miwani akaenda akashauriwa na daktari, bwana, kuna miwani ya namna fulani ambayo inabidi uivae, kuliko kwenda kuchukua miwani yoyote ukaivaa, inaweza ikakuletea athari zaidi kwenye macho. Ndio.
Na vipi kuhusu mwingiliano wa watu wengi? Kwa mfano kwenye familia tunaishi wengi, lakini unakuta wamepata watu wote, lakini mmoja tu kwenye familia hajapata, na bado tunashika vitu, wengine tunalala pamoja kama mke na mume, kuna tunashare shuka, watoto wanashare shuka. Hii ikoje?
Okay, sawa sawa. Unajua miili yetu ina kitu inaitwa kinga mwili, na sio kwamba inakuwa inabagua moja kwa moja, lakini kuna namna tofauti utendaji wa mwili unakuwa unatofautiana kati ya mtu na mtu. Pengine ni namna mtu anavyokuwa na usafi wake binafsi anavyofanya, lakini aina ya vyakula anavyokula, mazoezi ambayo anayafanya mtu yanasaidia kwenye kujenga mwili. Kwa hiyo sio lazima kwamba watu wote ambao wanaweza wakawepo kwenye baadhi ya nyumba au kwenye ofisi fulani au kwa sababu mmepanda gari fulani basi wote hiyo siku inabidi muathirike kwa sababu konda labda ameathirika, kwa hiyo anatoa chenchi na vitu kama hivyo. Hapana, lakini kutokana na opportunity ambayo inaweza ikatokea kwenye mwili kuathirika na ile kirusi, basi mtu anaweza akaathirika. Lakini sio kwamba ni lazima kwa sababu nyumba imeathirika basi watu wote mnaweza mkaathirika kwenye nyumba.
Daktari, kumekuwa kuna uvumi mwingi huku mtaani tunakoishi, watu wanakuwa wanasema mimi labda na group O, mimi na group fulani, group langu sio rahisi kuambukizwa au kupata magonjwa ambukizi kama haya. Hii ikoje?
Okay. Sawa sawa. Unajua kuna utofauti mkubwa sana kati ya mtu kuwa na kinga dhaifu alafu na kinga ya mwili ya mtu binafsi. Kwa mfano, kama nilivyosema mwanzoni kwamba kwa mfano mtu ambaye amepata labda kansa anakuwa na kinga dhaifu, lakini sisi wote tuna kinga mwilini, lakini kinga zetu zinafanya kazi tofauti tofauti kutokana na mazingira tunayoishi, kazi tunazofanya, vyakula tunavyokula, lakini pia na usafi binafsi wa mtu. Kwa hiyo Inakuwaje sasa? Inakuwa kuna magonjwa ambayo mengine kwa mfano tunaitaga hadi opportunistic, kwamba ni ugonjwa ambao unachukua nafasi kutokana na wewe utakavyoruhusu upate. Utauruhusuje? Ndo kama nilivyo nalitaja hapo sababu. Kwa hiyo sasa kwa ujumla, kwa mfano mtu ambaye anasema labda tuchukulie mfano anasema kwamba yeye ni group O, alafu akawa ana kinga dhaifu, ugonjwa ukija ataupata. Unaona? Na pengine mtu ana group B alafu akawa na kinga ambayo ni imara, ugonjwa ukija hautaupata. Lakini ni ugonjwa gani? Ni ugonjwa ambao ni opportunistic, kwamba imechukua nafasi kwenye mwili kutokana na udhaifu wa kinga. Yeah. Kwa hiyo hatuna uhusiano wa moja kwa moja kwamba mimi siwezi kupata kwa sababu tu kinga yangu ni imara. Muda huo mwili wako una react vipi kwenye huo ugonjwa na mazingira yako muda huo yapoje, yanaweza kukusaidia kukulinda ugonjwa, na sio huu tu, magonjwa karibia yote kwa ujumla.
Na vipi mtu ambaye ameshawahi kuumwa anaweza akaumwa hata mara mbili, au akishapata kama vile surua au nini inavyokuja papo pepo papo unakuondoka, au unaweza kurudia?
Okay, sawa. Virusi, magonjwa mengi ambayo ni ya virusi mengi yanakuwaga yana tabia ya kutengeneza kama tunasema antibody mwilini, yaani inaongeza ile kinga. Kwa hiyo mtu anaweza akapata saizi, alafu ikija mwisho wa siku zile kinga zinakuwa zinahisi, niseme ni kama zinakuwa zinahisi. Kwa hiyo kinachotokea anaweza akapata, lakini madhara yakawa madogo kuliko mtu ambaye ndo amepata, amini amepata kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo utofauti hapo sana sana unakuwaga ni madhara yanakuwa ni madogo ukikompare na ukifananisha na yule mtu ambaye hakuwahi kupata kabisa mara ya kwanza.
Ni madhara yapi ambayo mgonjwa anapata endapo hatapata tiba stahiki kama hivi ya hospitali ama ya ushauri ya nini, na endapo labda mgonjwa huyo ataamua kutumia mwenyewe dawa zake za kienyeji? Kuna vitu viwili naomba unisaidie: madhara ya kutokufika kabisa hospitali na madhara ya ambayo anaweza akayapata kwa kutumia mitishamba yake, anajua kutumia tiba yote ambayo ni tiba mbadala ambayo anaifahamu yeye.
Sawa sawa, kuna madhara ya muda mfupi na kuna madhara mengine ya muda mrefu. Kwa mfano, madhara ya muda mfupi ni kwamba huyu mtu kwanza anachelewa kupona, lakini ukiachana na hivyo tu, huyu mtu anakuwa anatengeneza mazingira makubwa ya uwezekano kwa kuambukiza wengine ambao sasa wengine wanaweza wakaathirika zaidi. Lakini ukiachana na hivyo tu, ni muhimu kwenda hospitali. Kwa nini? Kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni kwamba kuna magrupu 6. Kwa hiyo tunategemea kwa mfano mtu huyu ana viral conjunctivitis, akija tukimpatia dawa baada ya siku 2 tuanze kuona mabadiliko. Kiasi kwamba tusipoona mabadiliko baada ya siku 2 mpaka siku 5 tunaweza tukaanza kugundua pengine shida sio hii, kuna shida nyingine. Kwa hiyo tunaweza tukamuita tukamwangalia tena zaidi. Lakini tofauti na hapo pia kuna vitu ambavyo huwaga tunaviangalia kwamba mtu kwa mfano amekuja leo siku ya pili, siku ya tatu, na jicho ambalo limekuwa jekundu ni jicho la upande mmoja tu. Kwa hiyo tunaweza tukagundua okay, kutokana na umri wake labda huyu mtu pengine hii kitu inaweza ikawa ni glaucoma labda. I mean, imeathiri kutokana na labda na sukari, au pengine huyu mtu kutokana na hii dalili hajaathirika hivi, anashindwa kuona hata kama macho yake hayajavimba, amini hayajavimba, pengine hii shida inaweza ikawa ni kitu fulani. Kwa hiyo inakuwa inasaidia kwa kupata matibabu ambayo ni sahihi zaidi kwa mgonjwa. Lakini tofauti na hapo pia kutumia mitishamba na dawa nyingine za nyumbani, kuweka chumvi, kuweka majani ya chai, inaathiri lens ya jicho moja kwa moja, ambapo unapata kunakuwa kuna athari ya wewe kutengeneza vidonda kwenye jicho, ambao sasa madhara yake hayatakuwa ya leo, yanaweza yakawa baada ya muda mfupi, muda mrefu, pengine ukaanza kupata madhara mengine ambayo yalikuwa yanaweza kuzuilika tokea mwanzoni. Kwa hiyo ni vizuri kwenda hospitali ukapata matibabu ambayo ni sahihi na ukapata na ushauri kujikinga wewe pamoja na wenzako ambao unawapenda. Ya, lakini tofauti na hapo, naamini zaidi na hapo pia, unajua tu kwa mfano unavyoambiwa na daktari kwamba angalau bwana inabidi wewe unasafisha mikono, inakuwa kidogo inaongeza tension kidogo kwenye kufanya usafi binafsi kuliko tu mtu akakwambia bwana wewe unasafisha mikono bwana, ile kidogo ile tension inakuwa inapungua. Kwa hiyo kidogo inasaidia ile elimu ambayo unaweza ukapata wewe ukaenda ukamwambia na mtu mwingine, kwa hiyo na jamii nzima inaweza ikafaidika.
Kuna uwezekano wote wa kusambaza kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine tofauti na kama ilivyokuwa labda corona?
Sababu kuna watu wanasema anatunyanyapaa. Tukisafiri kwenda mikoani anaambia, umetoka Dar es Salaam tuletee red eyes. Nani, haya magonjwa mkoani hayapo.
Uwezekano upo lakini ni mdogo sana, kwa sababu anaweza akasafiri mtu mmoja labda na pengine asishikane na watu, unajua mabasi ya mkoani yalivyo. Kwa hiyo uwezekano unaweza ukawepo lakini ni mdogo sana. Lakini hata hivyo magonjwa ya mlipuko yanakuwaga na muda mfupi. Hayakai kwa muda mrefu sana, lakini ni baada ya muda mfupi yanakuwa inaondoka.
Okay. Mimi nikushukuru sana daktari kwa wakati wako, rai yako kwa wanaokutazama wakati huu kuhusiana na ugonjwa huu.
Okay. Rai yangu ya kwanza, tusitumie dawa bila kwenda hospitali, kwa sababu tunapokuwa tunatumia antibiotics tunakuwa tu tunaongeza changamoto kwenye mwili, unaingiza tuseme kemikali ambazo sio za lazima mwilini. Kwa hiyo tusitumie antibiotics au tusitumie dawa nyingine yoyote kabla hatujaenda hospitali. Lakini kuzingatia usafi binafsi ni kitu cha muhimu sana, kwenye kunawa mikono, kwenye kutokushika mikono sana sana, lakini kutokushikana ambako hakuna ulazima, sio lazima tukashikana, inakuwa inasaidia kujikinga sisi wenyewe. Lakini kitu kingine pia ni ukipata changamoto nenda hospitali, usijitibie tu nyumbani, inakuwa inakusaidia.
Okay, nikushukuru sana Dr. Petro kwa huduma yako nzuri hapa Morela Polyclinic. Pasina shaka wagonjwa wanaokutazama na wasiokuwa pia wagonjwa wamepata kitu, na Morela inatoa huduma zote kama ulivyotaja hapo awali za magonjwa yote yanapatikana, hata ikiwepo ushauri na saha kwa bure kabisa. Unapatikana hapa Morela maeneo ya Tabata Bima. Karibu wakati wote uweze kupata tiba stahiki, hata pengine na kinga pia ya mambo kadha wa kadha kuweza kuepukana na changamoto ya afya. Mimi naitwa Eve Anthony Kazimoto. Kinga ni bora kuliko tiba, kwa hiyo jitahidi sana upate kinga mapema kabla hayajakufika makubwa. Ugonjwa leo tumezungumzia ni red eyes, ambayo kwa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani imekuwa kidogo ni changamoto kubwa, lakini tumeshapewa mbinu za kufanya ili tuweze kuepukana na changamoto hizi. Na kupenda na kuthamini pia, linda afya yako, afya ni mtaji wako. Hadi wakati mwingine tena, bye bye kwa sasa.